Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu wasanii sasa hivi wanajitambua, wanaelewa thamani yao na wanajua watu ambao wanawapa support, kwa sababu bila watu hao pia tusingekuwepo. Kwa hiyo ni vyema tukarudisha zile fadhila. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sasa miaka 30, pengine changes ni zipi ambazo umetoka nazo kama Irene Uwoya, lakini pia kama msanii?
Sorry.
Kama sasa hivi nafikiri ni miaka sasa na 30, pengine sasa labda ni changes ni zipi ambazo tunaweza kama msanii, lakini pia kama wewe katika jamii, changes ambazo tunakuja nazo?
Ni nyingi kwa sababu nimejifunza mengi sana. Yeah. Utaona baadaye kwa sasa hivi.
Kwa nini picha ameiweka pale na inahusiana nini na hii shughuli ya?
Yeah, kwa siku ya leo kuachilia mbali kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, nilisema nichukue fursa hii kurehemu ambao wametangulia, wasanii wenzetu na viongozi na ndugu jamaa na marafiki wote kwa ujumla. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikiweka na picha yao. Yeah, nachoweza kusema ni kwamba wasanii wanafanya, wengi wanafanya. Lakini labda tu niseme waendelee kufanya zaidi na zaidi, ni kitu kizuri. Unajua hawa watu ndo wanatufanya sisi tuwepo mpaka leo hii au tuonekane. Kwa hiyo ni vizuri kurudisha fadhila.
Yatima, kuna ndugu zetu maalbino wenye ulemavu wa ngozi, tuna wasioona. Kwa hiyo ni vizuri unapofanya dua na watu kama hawa, baraka lazima zije kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema tuwasaidie wale ambao hawana uwezo au wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kitendo cha Irene kuwakumbuka hawa badala ya kuwakumbuka marafiki zake na watu wengine ambao wanaweza kuwa na maisha mazuri, wanaweza kaja wakapaki magari hapa, wanaweza kaja na mazawadi, wanaweza kaja na vitu vingine, lakini leo kawakumbuka watu wanaoishi katika mazingira magumu, basi ni kitu cha kuiga, ni mfano wa kuiga kwa kweli.
Okay. Oh, kuna swali lingine kwenye issue. Okay. Narudi kwako pia Dube. Hivi karibuni umetease.